Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema wasanii kutumia bure akaunti zao binafsi YouTube, asema Dr. Abasi. Awataka kuheshimu taaluma zao, kuacha kiki. Diamond asema Rayvanny na Harmonize igeni mfano wa mimi na Alikiba. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ligi kuu kuendelea leo, Dodoma Jiji FC uso kwa uso dhidi ya Azam FC. European Super League ya mng'oa rais Juventus. Mkataba Kobe Bryant na Nike wafika mwisho. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Simba aste aste kileleni. Rekodi Anabi alifutwa kazi na Elmereki baada ya timu yake kufungwa na Simba. Anabi aanza mambo Yanga. Ken akosa mazoezi na Harmonize Awilo H Baba waja na attitude. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Namungo yaangukia pua. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba bado mbili kileleni. Namungo hoi tena nyumbani. MTC kuivaa soa uwavu Afrika leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Zamalek sasa wamtaka Miquissone. Morali wachezaji Yanga iko juu. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya washa taa nyekundu VPL ya zoa tatu Kaitaba. Diamond asema sikuwafundisha Harmonize Rayvanny kupelekana polisi. GSM apania kuvunja akaunti kisa Yanga. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waikalia Yanga kooni mbio za ubingwa. Simba yaikalia Yanga kooni mbio ubingwa. Sasa kukamilisha hesabu kwa Gwambi na FC baada ya kuchakaza viwili Kagera Sugar huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Antibazonkiza achafua hewa Yanga atuliza. Klabu zote England zajitoa Super League. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara, Simba wasema Jumamosi tupo kileleni. Saido ajiweka mtegoni. Na habari nyingine nasema zilizojitoa European Super League zapoteza shilingi bilioni 25. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi kasema aanza na Saido. Mokoko atumia dakika 37 mastaa wapagawa. Msoso Shikalo wamshtua. Na habari nyingine nasema kwani sisi na wao lini? Ni ligi kuu baada ya Simba Sports Club kushinda goli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar huko ugenini, ikipanda hadi nafasi ya pili ikiwa imefikisha pointi 55, na Dar es Salaam Young Africans wakiwa pale kileleni na michezo yao 26 wakiwa na pointi 57. Nugazi afichua ishu ya Saido. Na habari nyingine nasema Mbeya kuanza na mguu mmoja ligi kuu. Big Six wote waipiga kibuti Super League ni huko Uingereza. Ligi kuu bara leo Dodoma Jiji. Ligi kuu bara leo Dodoma Jiji versus Azam saa 10 kamili jioni Jamhuri Dodoma. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema ngoma nzito, Big Six wote waipiga kibuti European Super League. UEFA yaongeza mzigo mabingwa Ulaya. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kocha Yanga afanyiwa kufuru, apewa mshahara wa maana.
Atengewa fedha za kuimaliza Simba, mwenyewe afumua kikosi, atangaza kushusha makombe Jangwani. Na habari nyingine nasema baada ya kuomba kutoka uwanjani, Saido aibuka afichua jambo. Simba Sports Club inachapa tu, Manula atoa kauli ya kutimka Simba. Gomez aanza kutamba ligi kuu. Yanga Sports Club yashusha kocha mwingine Morocco. Samatta awekwa sokoni Fenerbahce. Na gazeti ya Amani linapambwa na habari kubwa inayosema Mondi nyuma ya bifu la Hamo Rayvanny. Na habari nyingine nasema kwa nini Rais Samia analihutubia bunge leo? Hii ndiyo nchi yenye wachawi matajiri duniani. Kuweza kuijua basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na mimba ya Mama Mondi yayeyuka. Basi gazeti hili la Amani katika upande wa udaku ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.